Kama ulikuwa ufahamu, basi leo kupitia SamMisago Sports nitakufahamisha bwana, kuna klabu moja msimu wa 2019-2020 katika ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga Santander, ilipanda daraja na klabu hiyo inafahamika kama Real Valladolid. Lakini klabu hiyo bwana, kitu ambacho labda huenda ukawa haukifahamu mwanamichezo ni kwamba hiyo klabu inamilikiwa na gwiji wa soka ambaye ni Ronaldo de Lima, ni raia wa Brazil huyu, lakini ameonekana kuingia hasara bwana baada ya tukio hili kutokea kufuatia mlipuko mkubwa wa janga la virusi vya corona. Karibu nikufahamishe bwana, mmiliki huyo Ronaldo de Lima bwana na klabu yake ya Real Valladolid pamoja na uongozi mzima inabidi irejeshe gharama za mashabiki waliokata tiketi za msimu mzima kwa michezo yote ya ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga Santander, huku michezo hiyo ikimalizika kuchezwa bila ya uwepo wa mashabiki kutokana na janga la virusi vya corona. Bwana, tamko hilo limetoka baada pia ya chama cha soka huko nchini Hispania kuzungumza kwamba vilabu vinaweza kuanza mazoezi kwa ajili ya kumalizia mechi ambazo zimesalia katika ligi kuu soka nchini humo, huku wachezaji kadha wa vilabu vyote 20 wakifanikiwa kupimwa virusi vya corona kila baada ya mchezo. Lakini pia watalazimika kujitenga na familia zao ili kuweza kukaa katika hoteli maalumu za timu kwa ajili ya kujikinga na janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo kwa kuliona hili bwana, Ronaldo de Lima pamoja na uongozi wa klabu yake ya Real Valladolid ambayo imepanda daraja msimu huu wa La Liga Santander, inabidi ilipe mashabiki gharama za wote ambao walikata tiketi za msimu mzima bwana. Kuna mashabiki hao hawataki tabu kabisa. Yaani msimu ukianza ile tiketi ya mchezo wa kwanza wa ligi mpaka mchezo wa mwisho basi ameshabuki. Kwa hiyo watu hawa inabidi walipwe bwana pesa zao zilizosalia katika michezo ambayo imesalia, na mwanzo hapo pesa ilikuwa imeshawekwa kwenye masuala mengine. Kwa hiyo hii pia ni hasara ambayo inaenda kutokea katika klabu hiyo ya Real Valladolid chini ya rais huyu Ronaldo de Lima ambaye ndio mmiliki rasmi wa klabu hiyo ya Real Valladolid. Kwa hiyo mashabiki wakae tayari kwa ajili ya kulipwa fidia katika fedha zao ambazo zilikuwa zimesalia kwa michezo ambayo imebaki katika ligi kuu soka nchini humo. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Endelea kusubscribe ili kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Asante za nguvu ziende kwao DSTV.